Innal waqta huwa umru linsani, hakika ya huu wakati tunaouchezea ndiyo umri wa mwanadamu. Wa huwa mustaudau amalihi, na huu wakati ambao tunauchezea ambao ndiyo umri wetu ndiyo store ya yale mambo ambayo tunayoyafanya katika huu ulimwengu. Fa in amarahu bil ibadati, ikiwa mwanadamu wakati wake na umri wake ataamua kuufanyia ibada mbalimbali ndani yake, saida fi dunya wal akhirati, ataishi maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Wa in dayaahu, na atakapoamua kuupoteza wakati wake, fi ma la yanfa'uhu, katika yale ambayo hayatokuwa na manufaa na faida kwake yeye, faqad khasara fi dunya wal akhirah, ajue amepata khasara katika hii dunia na kesho akhira. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ma nadimtu ala shay'in, sikuwahi kujuta katika maisha yangu juu ya kitu chochote. Nadami, majuto yangu mimi, ala yaumin gharabat shamsuhu, ni siku ambayo jua lake linazama. Naqaswa fihi umri, umepungua ndani yake umri wangu. Walam yazid fihi amali, na wala ndani ya siku hiyo hakuna amali ambayo imekuwa ni chanzo na sababu kuongeza zile thawabu zangu. Na leo tunaona masala haya ni mepesi. Leo unamkuta kijana anaikimbia nyumba ya ibada. Leo unamkuta kijana anakimbia kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, amali zilizokuwa njema, akiwa na matarajio ya kwamba utafika muda sahihi wa yeye kwenda kufanya ibada, kwenda kufanya matendo mazuri. Na muda gani huwa anaotarajia kijana? Ni ule muda ambao tayari nywele zake zimebadilika, zimeanza kuwa nyeupe. Sasa anaona muda huu ndio wa kurudi kwa Allah jalla fi'ala. Kama ameagana na Allah ya kwamba mimi ya Allah niaache haya mazuri kwa sasa ambayo umeyaharamisha. Hapana, ebu niache kwanza nifanye zinaa, ebu niwache kwanza niibe, ebu niache kwanza ninyang'anye, kisha nitakapozeeka ndiyo nitarudi kwako ya Allah. Ndugu yangu katika imani, kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuhitaji wewe na mimi ni sekunde tu, anautoa uhai ule na kuondoka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo usijipangie ya kwamba nikizeeka nitakuja kuifanya ibada. Huu wakati ambao uko nao kwa sasa ndio umri wako. Katika kila siku jaribu kujitahidi kufanya ibada. Haya ndiyo maneno ya Abdullah bin Mas'ud kwamba hajawahi kujuta katika maisha yake, isipokuwa kujuta kwake ni siku ambayo jua limezama na katika amali hajaongeza chochote katika matendo yaliyokuwa mema. Kaangalie kitabu kinachoitwa Sairu A'lami Nubalai, kitabu nambari 1, ukurasa 202, hayo maneno utayapata.